Naona hata hapa atatufukuza.
Hayo umesema wewe sasa. Wewe fuata anachokitaka kama mama mwenye nyumba yako. Sasa unataka yeye akufuate wewe? Ah, si nyinyi wanawake bana.
Hivi Baba Sada, Baba Sada, wewe unanichukuliaje mimi?
Ah. Mke wangu sikiliza. Kama mimi mume wako utanifuata. Kama mimi sio mume wako sasa hutonisikiliza.
Yapo ya kukufuata sio yote. Na wala usinitishe katika hilo.
Nasema hivi. Sikiliza nikwambie kitu. Kama utakuwa umechoka kuishi na mimi, bora uniambie. Sawa?
Na mimi ninachohisi nitaondoka, nitakuacha. Alafu tuone na utaendelea kukaa hapa.
Mimi si mwanaume? Utanifuata.
Na mimi mwanamke vile vile.
Ah, halo, mnachosha sana nyinyi wanawake bana.
Usinichanganye mimi. Wewe vipi? Kila kitu nikufuata wewe umekuwa nani bwana?
Fanyeje sasa?
Maisha yenyewe ya shida basi tu. Yeah.
Mama huyo.
Oh.
Ah, kwema.
Kwema vipi hali mwanangu?
Ah, nashukuru Mungu sijui wewe.
Salama za siku.
Ah, tupo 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 kabisa.
Upo?
Tupo.
Niambie baba.
Na usemi basi mjini hapa pilika pilika kumekucha.
Eh.
Kutoa naki tunazunguka zetu na riziki huko Mwenge, Masaki, wapi? Ndio kama hivi.
Kawaida.
Eh, kuna mpya.
Vipi, ulishaonana na Mpulula?
Mpulula. Nilionana naye 3 seconds. Yaani miezi mitatu iliyopita ndio nimeonana naye. Nje na hapo sijaonana naye muda mrefu kweli.
Hivi karibuni hujaonana naye kabisa?
Sijamtia machoni.
Ah. Sasa kuna habari mpya baba.
Kuna shida gani?
Shida sina shida chochote. Ila ni vizuri tulivyoonana hapa ili nikupe taarifa ambazo sisi kule mwanzo tulikuwa tukiishi tumehama.
Mmehama?
Eh.
Kwani ile nyumba sio ya Mpulula?
Ah, ile nyumba sisi tulihifadhiwa tu. Unajua usicheke, nachokwambia ni uhakika. Mpaka hivi muda huu nachokwambia mimi leo tunavyozungumza hapa, sisi tumestiriwa. Yaani katika pitapita yake Mpulula kukutana na huyo mdada huyo. Huyo mdada ana mji wake hapa, kuna mtaa unaita Kaulize Mbele.
Ah, mitaa yangu kaulize mbele, ukija kushoto kwa Makigoda pale.
Eh.
Eh.
Basi pale sisi ndio tulipostiriwa.
Du. Sasa mimi bwana nikwambie kitu.
Mwanangu.
Ninavyojua pale miaka yote pale Mpulula kwake, kwa sababu ukija pale nyumba mpaka imejiandika juu pale Mpulula, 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 yaani imezoeleka, mmefanana ile nyumba. Leo mnanishangaza kusikia hivyo.
Walioandika pale ni watoto tu. Ile nyumba sio yetu na vilivyomo ndani vyote sio vya kwetu.
Allahu akbar. Kwa hiyo sasa hivi mko mtaa Kaulize Mbele.
Eh, ndio tuko huo mtaa.
Chumba kimoja mnaishi.
Chumba kimoja cha nje tena.
Mmestiriwa pale yani.
Pale na huyu mwana mama.
Ah, sawa, mimi nimekuelewa mamangu. Ila kuna kazi inaweza ikatokea mbele. Nitampigia simu Mpulula tukafanye tupate riziki 200 300, maisha mali yaende.
Aisee, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na mimi naomba ujitahidi sana.
Sawa. Sawa. Nitajitahidi, nitapambania jambo hilo, nitampigia simu bwana eh. Halo halo, twende tukafanye kazi ili madi riziki ipatikane, walau ugali ule uingie ushuke.
Kweli kabisa, maana tuna hali ngumu sana. Tuna hali mbaya sana.
Basi nitamtafuta.
Haya, inshallah.
Haya.
Mambo.
Poa.
Kwema?
Kwema.
Mjini ama mtu? Mzima wewe?
Mi mzima, sijui wewe.
Ah, mimi niko safi. Niko safi, naitwa Kinaya.
Ah, naitwa Simfian.
Nani?
Simfian.
Simfian.
Mm.
Ah, bwana imekuwa kama bahati kukuona. Yaani kama nuru.
Mm.
Katika maisha yangu sikutegemea kuonana na mtu kama wewe.
Mm. Mm.
Mara ya mwisho mimi kukuona ilikuwa katika ndoto, sijui. Sijui ilikuwa hivi, sielewi yani, nishanganyikiwa, unajua leo nachanganyikiwa.
Mm.
Wewe ni mwenyeji bana?
Ni mgeni katika maeneo haya. Mimi nakaa hapo mbele hapo.
Ah. Ndio maana nikajiuliza.
Mm.
Huyu bwana kwa simjui kwa sababu mimi najulikana. Aliwatani.
Mm.
Nipo katika chama cha Chawata.
Mm.
Tutakijua mbele huko. Najulikana mtaa mzima wananijua. Sio watoto, sio wakubwa, sio kila rika linanijua.
Mm.
Sasa nikajiuliza, huyu atakuwa mgeni kwa sababu sio mzoefu, mtaa akaulize mbele na utambua mimi. Tunajulikana sisi wakongwe, vingunge kwa malimwiru wakongwe sisi. Haya. Ila umtaa na protocol.
Mm.
Kuna watu wewe hutakiwi kuishi nao. Kuna watu wanatakiwa uwatenge kama vinyesi.
Mm. Mm.
Kuna watu wana shida. Kuna watu wana gandi. Sasa wakikuzoea wewe itakuwa shida.
Eh. Mm.
Nakwambia tu kweli yake ya Mungu. God bless you.
Wakina nani hao?
Huyo bwana Mpulula na mke wake.
Mm. Mm.
Kuna mama huyo yupo toka jishukuru. Ana mbele ana nyuma, yupo tu bazazi. Ana maisha.
Jamani. Nyie?
Kwa hiyo wewe chunga sana. Wakija kukuzoea zoea ovyo ndani mwako, wewe umeisha.
Mm. Nashukuru sana kakaangu kwa kuniambia ukweli. Nitakuwa makini kwa hili jambo.
Yaani kuwa makini zaidi ya Joe. Kwa sababu mimi hapo unavyoniona mimi nabii, mimi mtume, mimi Yesu, sina dhambi. Naongea ukweli. Na ukweli wangu ndio unaniponza siku zote. Naongea ukweli kutoka moyoni. Wewe unapokuwa umeingia mtaa kaulize mbele, basi utaenda kuulizia kwako ulipotokea. Bwana kuna gandi sizielewi. Tumeelewa? Kuwa makini. Na asije mzee Mpulula sio na mkewe kukuomba unga.
Nitakuwa makini kakaangu. Eh.
Mama ukiwasaidia, watakufanya kando Mungu wao, wamejishukuru.
Kumbe ndio yapo hivyo.
Ndio mtaa ulivyo huu. Mtaa una mambo huu.
Na una mambo kweli.
Kuwa makini.
Sawa kakaangu, mimi nashukuru kwa kuniambia ukweli. Nakushukuru sana. Nitakuwa makini.
Sawa sawa. Una simu wewe?
Yeah, nina simu.
Namba zako, maana mimi ndio dalali, kama hoja mapenda huku nyumba mbaya, nyumba mbovu, nakusaidia.
Sawa sawa.
Nitajie namba zako.
Ngoja nikutajie.
Hujashika kichwani?
Ah, ngoja nikutajie tu. 07
0 Ngoja macho yenyewe yameisha.
7.
Macho haya kama zombianta. 07
0761
61
857
857 60 Moja mwisho.
60 moja mwisho.
60 moja mwisho.
Kakangu.
Ah, hii namba hii. Ya kwako?
Ya kwangu.
Sio kanipa namba plate namba ya gari.
Hapana kakangu, siwezi kukufanyia hivyo.
Basi haina shida. Mimi bwana mimi ni niliu.
Ah, nashukuru sana.
Haya, shukrani dadangu.
Ah, shukrani.
Haya.
Haya, karibu.
We. Sasa karibu tena.
Ah.
Ah, asante.
Ah.
Haya.
Jamani, huu mtaa una mambo. Yaani una mambo haswa. Huyo mzee Kimpulula ni nani? Inatakiwa niwe makini. Inatakiwa niwajue hao watu. Ah.
Ewe Mola wangu, naomba uninusuru maisha yangu, maisha yangu mpaka sasa yamekuwa magumu.
Odi.
Ewe Mola wangu, naomba uninusuru maisha yangu, maisha yangu mpaka sasa yamekuwa magumu.
Odi mama. Asante mama. Asante mama.
Ewe Mola wangu,
Oh, salamu alaikum.
Usalama vipi hali?
naomba
Salama kwema.
Kwema.
Karibu mwanangu.
uninusuru
Asante.
Karibu.
Nashukuru Mimi nikakaa hapa nikajua haupo, maana nimepiga hodi sana.
Vipi hali? Hamna shida, karibu. Nilitoka kidogo lakini nimesharudi.
Ah, asante mama.
Karibu. Umeitikia wito wetu ule baba?
Mama.
Vipi?
Nashukuru.
Wanasemaje?
Natoka siku ile.
Nzuri kabisa.
Ndio.
Hawajambo nyumbani?
Nashukuru Mungu.
Hawajambo mama?
La, hajambo.
Naona namuona kwa mbali mbali na mwacha kwanza kidogo.
Ni kweli. Yupo, nashukuru.
Vipi hali?
Salama. Sijui za hapa nyumbani.
Hapa salama. Mimi nashukuru. Nadhani umeitikia wito wangu.
Ndio nimekuja kuitikia ule wito ulioniambia mama nije.
Sawa. Vipi lakini familia?
Nashukuru, hajambo. Hivyo hivyo mama yangu. Unajua tena analolipanga Mungu mwanadamu huwezi kulitambua.
Kwa kweli.
Kwa hiyo tunaridhika na kile kidogo tunachokipata.
Sawa babangu. Sasa mimi naomba tena nikuulize kidogo mama. Ule mama mpo tena yule naye vipi? Au ndo bamko tena weupe au unakuvuruga vuruga?
Hapana. Mama, kichwa hiki kina mambo mengi sana. Lakini nitalifanyia kazi.
Hata siku nimekwambia umesema utalifanyia kazi. Mwanamke yule mwanangu, angalia na ustaarabu mwingine, inawezekana akawa na mikosi yake anakuganda wewe.
Nitalifanyia kazi mama.
Haya basi, ngoja kwanza babangu kidogo nikufanyie ile mpango upambane.
Asante sana.
Haya baba. Haya babangu. Mpango huu hapa.
Asante sana mama.
Ukapambane mwanangu, maisha tena ndio yalivyo hivyo, angalau uingie huku na huku, siku ziende.
Mama, mimi sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwa hivi unavyonipambania, basi Mungu mwenyewe ndo anajua.
Haya sawa babangu.
Nashukuru sana mama.
Na mimi nashukuru kwa kuniombea dua baba.
Basi inshallah mama, mimi naomba nikuache.
Haya. Haya, hamna shida, kila la heri.
Haya, asante sana.
Haya baba.
Kinakuwa ni kigumu kigumu. Ewe Mola wangu naomba uninusuru, ewe Mola wangu naomba uninusuru, uniondoshe simanzi, ipokee.
Jamani. We dada we, mambo.
Poa.
Hivyo dada umejiona? We dada, yani we dada nakwambia umetoka huko tu mimi ushanichanganya saikolojia yangu. Sipati picha huko wanaume ulivyokuwa kuna wapi. Nyie. Wewe umeumbwa umeshushwa.
Kwani wewe dada vipi?
Yaani sio mchongo wa vipi? Yaani we dada we mzuri. Labda tu nikwambie. Yaani we mzuri. Yaani sijui nisemeje. Dada mzuri wewe, sijui unajijua. Yaani kwanza linga afu vimba afu tamba. Dada we mzuri. Sijaona kama wewe. Yaani umtaa mwenzako nishazoea tu wakipita amevaa madera kama hivi. Hizo rasta amesuka vitunguu tu vya kawaida. Dada sio kwa mtindo ulionipigia. Baki kwa kinguo dada. Shuti vipi mama? Awe dada umepoa.
Asante. Kuna jipya gani?
Jipya ninalo. Yaani jipya la kwangu mimi hapa dadangu, kwanza naomba ushoga na wewe kabla ya yote.
Yaani nitakuwaje na shoga yani mapepe kiasi hicho? Yaani kwanza yani si hata jamii yani itanishangaa kwanza. Yaani wewe unataka urafiki na mimi? Serious?
Sasa wewe dada, subiri kwanza.
Unataka
Hivyo dada unavyojiona hivyo ndugu yangu jinsi ulivyo na kuonea mpaka imani. Unavyojiona umtau unaweza kuuhimili wewe usipokuwa na shoga kama mimi? Utauweza wewe umtaa? Mtaa unaekaeka, mtaa una wachawi, mtaa una majini, mtaa una vibwengo, mtaa yani mtaa umejaa ushirikina ko, so umbea ko. Wewe hujafanya tukio na kuja kuchambwa, wewe uogopi. Usipokuwa na mtu kama mimi atakusaidia nani?
Shoga yangu kweli?
Mimi nakwambia.
Basi sawa. Tunaweza kuwa marafiki.
Hilo ndio uliacha. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Simfian.
Toba. Nani?
Simfian.
Simfian. Ya Rabbi Maulana, naweza sisi huku tushazoea majina yetu ajabu ajabu, Mpulula, jina kama hilo mtu unatajiwa. Just imagine linakubabaisha kwanza kulitaja.
Umesema nani? Hilo jina lingine?
Mpulula.
Mpulula?
Huyo bwana Mpulula na mke wake. Kuna mama huyo yupo yupo toka jishukuru. Ana mbele ana nyuma, yupo yupo tu bazari.
Huyo Mpulula ndo nani?
Sasa ngoja nikwambie, nikupe mkanda kamili. Wewe Mpulula ni mzee mmoja tu ambaye kajishukuru cha kwanza. Baba huyo ana shida, ana dhiki, baba huyo anaombaomba hatari. Huyo baba ninavyokuambia alikopo anakwambia anakaa kwenye ile jumba hilo, sisi tukajua ile nyumba yake shoga yangu, kumbe ile nyumba kapewa. Shoga yangu kapewa. Na sasa hivi ninavyokuambia kafukuzwa pale kwa sababu ya ushirikina, mzee mchawi huyo, mpaka nakwambia alipokopo kastiliwa kafukuzwa.
Mbona makubwa? Mbona na matatizo sana huyo Mpulula.
Makubwa.
Nashukuru sana dadangu kwa ushauri wako.
Mimi naenda shoga yangu, sasa andika namba yangu. Andika unacheka. Sasa password. Haya, hii hapa shoga yangu nishajibipu kabisa, sicheleweshi.
Haya, bye.
Bye. Mwah.
Wewe Fati! Wewe Fati! Njoo, njoo, njoo.
Gani?
Wewe kama zindiko gani?
Wewe hilo zindiko liloweka hapa mchezo. Yaani hapa Mpulula aingie kitaka kuja kuniroga.
Ah, ni mbaya.
Ataka unikatie kamba.
Hamna bwana, mbona kama nimekabana kamba. Ai, tafadhali. Nikasema
Hujatoa taarifa.
bwana ndo nimekuja na siwaambie watu wako wale watega hapa kwamba bwana huyu anakuja kidambe ya mwenzangu. Unajua wajue eh.
Haya, niambie.
Hey, mwenzako nimekuja pale kiajai naombea umenijia hapa nikasema siwezi kuota lofu. Ngoja nije nikafanya operation ya nini?
Umbea. Haya, umbea gani?
Ninaombea kuhusiana Mpulula.
Subiri hapo hapo kama mambo ya Mpulula. Wewe habari za Mpulula unaniambia hivi hivi? Habari za Mpulula ujipange. Ehe.
Hapo umekunguzuka.
Hapa nipo fresh, niambie.
Kunguzu.
Ehe.
Ah! Bwana uburu. Mwenzio bwana Mpulula sasa hivi anatia aibu. Na mengi ameshatapaka mtaani. Kama unavyojua. Tunalipwa, tunaishi, tunavimba, tunajiona kwamba tunajuaje sisi hapa kwa sababu ya masuala ya umbea. Hapa nimekuja bwana na jambo kubwa la Mpulula. Jana nimekutana na mgeni. Kuna wageni katika mtaa wanaingia. Nikasema wageni hawa wakiingia hawa bila kuwatengenezea technique overhead hawawezi kufika. Si umeelewa? Nikamkuta mgeni yule, nikamseti, nikamseti, nikampanga, nikampanga, nimempanga. Hivi ninavyokuambia Mpulula hana sehemu atakopita. Kama mtu alivaa nguo akipita sehemu anaonekana yuko wazi.
Ah! Yaani kwa jinsi yani unavyoniambia tu hapa hata ningekupo mimi. Yaani hapo hapo nakwambia, yani hata hilo jina lenyewe singetaka tena kulisikia. Hasa mimi dada nimekutana naye mimi mwenyewe.
We
Nimekutana naye hivi tit for tat. Wewe dada unasema wewe mzuri? Yaani kama sijui kama kitu gani. Nimekutana naye na huyo dada na uzuri wake unaosemea wewe. Kaniomba namba. Uliza kwa nini?
kakuomba namba? Kwa nini?
Eti mimi nimekutana naye jamani yule dada. Nimeanza kumsifia. Nikamwambia shoga yangu naomba ushoga na wewe. He, asinishushue. Ati wewe unavyojiona hivyo ulivyo, unaweza kuwa na ushoga na mimi. Nikamwambia wewe dada mtaa una uwezani, nikamuuliza swali hilo kwanza. Mwisho wa siku mwenyewe, oh basi dada nilipomwambia Mike kaka mtaa huu, nilipomtaja na wewe Mpulula, kachoka hoi nakwambia.
Ala.
Basi wewe utakuwa shoga yangu. Na namba nakwambia kanishobokea kaniomba namba.
We kakupa?
Na uzuri wake lakini kaniomba mimi namba, wewe uogopi?
Naogopa.
Ndio hivyo.
Ah. Kwa hiyo kumbe ushamaliza kazi.
Nishamaliza kazi, yani hapa kilichobakia kwanza kila sasa hivi tudili na wageni.
Wageni tuwatie sumu, tuwatie sumu, wajae sumu. Yaani akipita yule bwana ananuka shida tu.
Yeye
Ananuka shida tu. Akijieleza nayo asisikilizwe, si ndio?
asisikilize, yani mchongolo kwenda sio jamani, naombeni sijui matembele fungu moja, hakuna atakayempa. Kwanza tushasema yeye Mpulula ni mchawi, nani atakayekubali tembele lake alitoe ampe, akinyauka yote shamba zima.
Hilo limeisha. Hilo limeisha. Mandhari umenipa mie. Kinaya mpenda mwao. Sisi ndio chama cha CHAWATA wa Mbeya Tanzania. Tunajulikana, tumesajiliwa huko. Si umeelewa? Hilo limeisha.
Sawa.
Huyu ngondo anayo. Ila sasa kitu kingine, waambie washikaji zako bwana usinikabe kabe shingo inauma.
Wewe ukija toa taarifa, hata kukaa bila wewe umekuja bila taarifa.
Wewe nikisema mimi kinambe mweza kana naifuata ruhusu.
Mapema sana.
Sasa haina shida.
Imeisha hiyo.
Hilo limeisha.
Limeisha.
Haya. Huyu bwana kakoma mwaka huu atakoma.
Kakaangu, wifi yangu, hivi haya matatizo yanaendelea kila siku, mizozo kila siku, itaisha lini? Maana mimi sielewi, kila siku ni mizozo, kila siku ni kelele ndani ya nyumba, mizozo haishi. Hivi naambieni ndugu zangu, mizozo itaisha lini?
Ndio ongea na ndugu yako, labda atakuelewa.
Sasa aniulize mimi akuulize, kwa sababu yote wewe ndio umeanzisha. Hapo nasema niulize mimi.
Sasa si nimeanzisha kutokana na mambo ambayo yanaendelea, mimi siyaelewi. Shida ni moja tu, tusizunguke kote huko. Huyu bwana, huyu mama alitupa hii nyumba, mimi simuelewi. Yaani simuelewi huyo mama, bali simuelewi huyu Mpulula.
Umuelewi vipi?
Maana nahisi kama kuna mambo yanayoendelea hapo mimi siyafahamu. Maana sijui kuna usijui na issue gani tofauti na hii nyumba kwanza.
Kaka, nawe kuhusu yale matatizo nishakwambia kakaangu. Hebu fanya kwanza urudi nyumbani. Kwa nini hutaki kunisikiliza Mpulula? Matatizo kila siku, shida kila siku. Ona kama ile mshaanza tena. Kwa mama mwenye nyumba ishaanza kelele. Matatizo hayaeleweki. Hebu fanya kakaangu kwanza urudi nyumbani.
Unajua dada, kuna vitu vingine mtu anatakiwa ufikirie. Huyu mama mimi nilikutana naye katika tu matembezi, natafuta chumba kwa sababu baba mwenye nyumba baada ya kutaka sehemu yake pale, katika kutembea tembea nikakutana na huyu bibi mkubwa. Akaniambia mimi nina chumba pale, twende nikakukabidhi. Kweli nimekuja hapa amenionyesha. Ile siku ya kwanza baada ya yule mama kutukabidhi, anakuja kumpa masharti ya nyumba yake mke wangu. Anaanza kusema mimi mbona simuelewi yule mama mwenye nyumba, mara sio ananiambia hivi, mara hivi, maneno kibao. Nikamwambia sasa mke wangu ina maana asikupe masharti kwenye mji wake? Hivi dada, fikiria hata wewe nyumbani kwako hutoaje masharti kwenye mji wako?
Ah, lazima utoe masharti kwa nyumba yako.
Ngoja nimalize. Sasa eti kutoa masharti yale, anaanza kusema mbona mimi simuelewi, mbona mimi sijui hivi, mbona hivi. Kweli mtu mbaya mbaya kabisa ambaye hakutakii mema atakupa hata msingi kwa kufanya biashara?
La hasha.
Sasa yule mama amenikabidhi pesa hii hapa, shilingi 10,000, mimi nianze biashara hii hapa hii.
Sasa hivi shida inaenda wapi?
Mimi sielewi.
Maana mama mwenye nyumba mpaka akampa msingi kaka. Shida nini wifi yangu?
Ngoja nikwambie kitu hiki. Unajua wasiwasi ndio akili. Sio kwa sababu ya kupewa hiyo pesa ya sababu ya biashara, kumbe kuna mambo mengine ambayo yanaendelea ambayo mimi siyafahamu. Sio, umenielewa? Uvumilivu wangu, maana wanakwambiaje uvumilivu hula mbivu, lakini zikizidi hula za kuoza wifi yangu. Nisiwe na kifikiria kitu, kumbe kuna njia zingine ambazo zinapita za panya ambazo mimi sizielewi. Hebu muulize vizuri kaka. Hiyo 10,000 hata initishi msingi.
Wifi, usikae ukaenda mbali ukafikiria matatizo kama hayo au mambo kama hayo. Kaka Mpulula labda amebadilika sasa hivi. Kaka Mpulula hayuko hivyo. Hebu kwanza mshukuru Mungu kwa matatizo yanayotokea wifi. Kila siku ni kwa neno moja. Rizika na hapo ulipopapa.
Usijitetee Mpulula, usijitetee. Kama kuna kitu ambacho sintofahamu kitafahamika tu. Mimi sielewi, na nikisema sielewi hivi sielewi kweli, sio masiala. Kitafahamika.
Hey. Rudi nyumbani.
Mboga mboga. Mama Mwajuma, Mama Mwajuma, mboga. Mboga mboga. Mboga mboga. Mama Dula, Mama Dula, mboga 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 mboga. Gari la mwisho linapita, mboga mboga, gari la mwisho hilo. Mboga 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 mboga. Mama Saidi, Mama Joni, mboga mboga mboga. Mboga mboga zinapita, mboga mboga mboga, gari la mwisho, mboga mboga. Wai mboga za kumalizia, mboga mboga hapo, mboga mboga. Nani pale, nani pale? Mboga mboga. Haya, kama unataka spinachi pale pale, mboga spinachi, matembele, mchicha, mamia. Gari la mwisho, mboga mboga, matembele, spinachi, mchicha, mamia. Mama Saidi pale, vipi hapo nije? Mboga mboga zinapita, gari la mwisho hili. Ah, si bwana. Ah, mboga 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 mboga. Yuko wapi hapo? Nani hapo anahitaji hapo?
Hapo tunamalizia malizia, limebaki fungu moja tu hapo. Maisha yanatembea, anayetaka mboga anione mimi. Mboga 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 mboga, gari la mwisho hapo. Nani anataka mboga hapo? Mboga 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 mboga, spinachi, mchele, matembele hapo. Mchicha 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 mchicha, matembele. Mama Joni, mboga mboga. Wapi pale mboga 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 mboga? Mama vipi, unataki mboga? Mboga mboga. Yamebaki mafungu matatu, mbona mnaniangalia tu jamani? Mama Joni mboga hapo, Mama Saidi. Mama Kulangwa mboga mboga, gari la mwisho. Huwezi kupata mboga sehemu nyingine tena. Mboga. Dada. Ndio bila samani dadangu. Wewe niite tunavyotaka. Mboga mboga hapo wewe. Gari la mwisho 500 500 dada.
Shilingi ngapi?
500 500 500.
Ah. Mboga zako nzuri.
Ah, walai nzuri sana dada.
Nzuri sana.
Nzuri sana. Unataka manne? Au mawili tu?
Haya,
Ah, shikilia na ile kuongeza dada. Ukisikia tupa tupa ndo mimi. Hatari sana.
Asante sana kaka.
Mwambie Mama Joni yupo ndani humo.
Ah, yupo ametoka.
Ametoka. Wewe baki peke yako. Wamekosa nyama ya Kiarabu bwana.
Jamani kaka.
Asante sana.
Samahani kwanza nikuulize kitu.
Dada.
Mimi ni mgeni maeneo haya kaka.
Ndio dada.
Hivi yani mimi mboga natesekaga sana. Nimeipenda sana mboga yako.
Nipe namba yako ya simu tunawasiliana.
Imekuwa nzuri sana.
Umeipenda eh?
Nimeipenda sana.
Basi nipe namba yako ya simu. Au nikupe ya kwangu?
Njoo nikuandikie.
Ah, niandikie dadangu.
Jamani wewe mcheshi wewe.
Asante sana. Dadangu mimi ndo kazi yangu hii.
Haya hapa.
Asante sana. Inaita.
Inaita. Haya.
Asante sana.
Unaitwa nani lakini mwenzangu?
Mimi naitwa Mpulula.
Naiomba